Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jumapili iliyopita tuliongelea kuanzia kisa cha Musa wakati alipouona moto, na hapo akaanza kuongeleshwa na Mola wake. Pamoja na kuwa tulikuwa tumeacha mambo mengi sana, na leo pia tukirudia yale mambo tuliyaacha, basi fahamuni ya kuwa kuna mengi itakuwa tena tumeacha, kwa kuwa muda ni mchache na kisa cha Musa kiko na mambo mengi mengi mengi. Tutajaribu kurudia tena nyuma ili yale tuliyoyaacha tujaribu kuyaeleza, hata kama si yote, lakini tutakuwa tumeongeza jambo kulingana na yale tuliyosikia wiki iliyopita. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, falamma qada Musa al-ajala wasara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara qala li ahlihim kuthu inni anastu nara saatikum minha bikhabarin au jadhwatin minan nari la'allakum tastalun. Musa alayhi salatu wassalam alipomaliza muda wake katika mji wa Madian na alipomaliza kutekeleza kazi yake na jukumu lake kwa makubaliano ya miaka ya wajibu 8 au miaka ya khiari 10 iwapo atakubali mwenyewe kuongeza miwili, na yeye alimaliza miaka 10, na baada ya hapo akataka kurudi kwa familia yake. Pindi alipoondoka na kumwacha bamkwe wake, akaondoka na mke wake na watoto wake wawili na mtu mmoja msaidizi na pote fulani la mbuzi. Wakaondoka hadi alipofika mahali karibu na Jabal Tur, mlima wa Tur. Anasa min janibi Turi nara, aliona katika janibu upande wa Tur aliuona moto, lakini moto huu ilikuwa hauonekani na yoyote zaidi yake yeye tu. Yeye ndio alikuwa akiuona huo moto. Akawaambia familia yake, umkuthu, tulieni hapa, inni anastu nara, mimi nimeuona moto. Waislamu, moto ikiwa unawaka mahali, bila shaka yoyote mwenye macho atauona. Moto sio mwezi wa kuingia Ramadhani mpaka watu wautafute kwa tabu. Waonekana vizuri. Na hasa kabisa ilikuwa kuna giza. Kukiwa na giza na mahali ikawaka moto, lazima kila mwenye macho atajua sehemu fulani moto wawaka. Lakini moto huu haukuwa ni moto wa kawaida. Ndo maana Musa peke yake akauona. Musa akawaambia familia yake, mkuthu inni anastu nara, tulieni hapa, mimi nimeuona moto. Na uendea huo moto kwa sababu kadhaa. Maulama wataja sababu nne Musa kuuendea ule moto. Sababu ya kwanza, anna Musa kana taihan fi tariq, Musa ilikuwa amepotea, amechanganyikiwa, hajui tena njia. Sasa yuenda kwa ule moto akitarajia moto haujajiwasha, moto umewashwa. Ndo akasema la'alli atikum minha bikhabar au ajidu ala an-nari huda, nitawaleteeni habari au nitapata uongofu kwa huo moto, kwa sababu yuko aliowasha na aliyowasha atanielekeza tofaa tushike barabara gani ili tufike Misri.
Kwa hiyo sababu ya kwanza, Musa alikuwa amepotea, hajui njia yaendaje. Ndio maana akauendea ule moto ili apate mtu atakayemuelekeza njia. Sababu ya pili, kanat al-lailu mudlahimma, ilikuwa usiku uko na giza sana. Sasa aenda upate ule moto ili apate kitu cha kutembea nacho, apate mwangaza. Sababu ya tatu, kana albardu shadidan, ilikuwa ubaridi ni mkali. Ndio akaambia familia yake, au atikum bishihabin qabasin la'allakum tastalun, au nitawaleteeni kigingi cha moto ili nyinyi mupate mvuke wake muondoshe baridi. Hiyo ndo maana istal, la'allakum tastalun. Sababu ya nne, ameshangaa mbona moto huu na uona mimi na familia yangu hauoni? Akaelewa lazima moto huu uko na jambo, kabida aende. Maanake akieleza familia yake, familia yake huoni moto, yeye ndo aona moto. Subhanallah, akaenda kwa moto. Alipofikia moto pale ulipo, akashangazwa na mambo matatu. Kwanza alishangazwa kwa kuona mti wachomeka, na kila unapozidi kuungua ndo mti huu unazidi kuwa rangi ya kijani. Pili, akashangazwa tena, huu moto akiukaribia, badala apate mvuke, moto ukiwaka watoa mvuke, lakini moto huu ulikuwa hauna mvuke na ilikuwa haumchomi. Tatu, moto huu umetoa mwangaza waelekea mbinguni, mwangaza kama nuru, si mwangaza wa kawaida, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti baina ya dhau wa nurun. Dhau ni mwangaza unaoleta natija ya mvuke, lakini nur ni mwangaza usiokuwa na mvuke. Sasa huu ulikuwa kuna nuru, hilo likamshangaza la kwanza. La pili, alipofika sehemu huo mti akasikia sauti inamuita, ya Musa. Ni sehemu yafika mara kwanza, hajamuona mtu na yuko na akini hakuna mtu sehemu hiyo itakuwa yomjua yeye, kwa sababu yeye ameketi Madian na miaka 10, hakuna anayemjua hiyo sehemu. Hiyo sehemu ndo mara kwanza kufika. Mbona huyu mtu ananiita yonijua wapi? Na hii sauti yatokea wapi? Hilo ni jambo la pili lililomshangaza zaidi. Ya Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Ewe Musa, hakika mimi ni Mola wako, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa mimi, niabudu mimi. Ya Musa, innani ana Allahu al-azizul hakim. Ewe Musa, hakika mimi ni Allah mwenye izza na mwenye hekima. Kitu cha pili hicho Musa kimemshangaza sana. Kitu cha tatu, Musa alipokuwa anaongeleshwa na Mola wake aliambiwa, wama tilka biyaminika ya Musa, hiyo ulioshikilia mkononi ya Musa ni nini? Ataka kumfahamisha jambo, si kwa kuwa Allah hajui alichokishikilia Musa mkononi ni kitu gani, lakini ataka kumfahamisha Musa, hiyo kitu ulichokishika wewe wakitumia kwa njia fulani unaojua wewe, lakini hicho kitu kitakusaidia kwa kazi ninaokupatia mimi. Akamwambia, hiya asaya, ni bakora yangu, atawakkau ilaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra, naitegemea hii Anayetembea kwa bakora mara nyingi huwa mwendo wake hauwi wa taratibu, akitembea anakuwa na hatua kubwa zaidi, ikiwa kweli wajua kutembea na bakora. Sasa Musa sema naitegemea hii, si kwa kuwa yategemea amekuwa mzee, maana alikuwa na miaka mingapi? 40. Lakini yatembea na bakora na yuatumia kukusanyia mbuzi wake ile bakora. Mbuzi akiwa yuko mbali si lazima amfikie mpaka karibu, yuweza msongezea nao. Na nina malengo mengine. Akamwambia hayo malengo mengine uko nao wayajua, lakini kuna malengo mengine bado huyajui ya hii bakora. Sasa wacha nikujulishe. Akamwambia Allah, wa alqi asak, tupa bakora yako. Angalieni Qur'an hapa, Musa alipotupa bakora, Allah sema fa idha hiya hayatun tas'a, ilikuwa ni joka kubwa linalofanya taharukat. Katika aya nyingine Allah sema kaannaha jannun, ni kana kwamba ni jini. Kwa nini ni jini? Joka linavotisha na vile liko na taharukati na speed faster. Hapa Musa huyu bakora ilipobadilika kwa nyoka, Allah ameita hayya. Lakini alipoenda kwa Firaun kumlingania, tutaona huko mbele, Musa alipoambiwa una alama gani ya kujulisha wewe ni nabii, alipotupa bakora yake kumjulisha Firaun mimi ni nabii, Allah sema ile bakora ilikuwa fa idha hiya thu'banun mubin. Huku mwanzo bakora ikitupwa ilikuwa hayya, na huku kwa Firaun ilikuwa ni thu'ban. Kwa nini? Mbona huku kulikuwa hivi na huku hivi? Huku ni joka na huku ametaja thu'ban. Thu'ban ni nyoka tu, lakini ni nyoka wa kweli kweli, mubin. Huku kwa upande wa yeye kuongeleshwa na Mola wake amekuwa ni joka kubwa, kwa sababu yuwapewa kazi kubwa, ili ule uoga hata ukimwingia baadaye ameona joka kubwa, baadaye hii fimbo ikibadilika ikawa nyoka mdogo, hatarudiwa tena na hofu. Lakini lau huku mwanzo angeona nyoka mdogo, kwa Firaun akitupa ile fimbo akaona joka kubwa, uoga ungerudi tena, huyo amezidi kuwa mkubwa. Kwa sababu si sawa sawa wewe ukaona nyoka mdogo, ule uoga utakuwa nao hautakuwa sawa sawa na uone chatu. Ukiona chatu wewe bana utashtuka zaidi, waweza kufa kabla muda wako kufariki. Sasa ndo Musa yuapewa kazi nzito, ndo huyu nyoka akaonesha, akatoka akawa mkubwa kwa ile bakora zaidi, ili Musa ule uoga umalizikie pale pale, akienda kule hana tena uoga. Sasa Musa alipokumbwa na ule uoga, amepatwa na hofu. Allah, manake Musa alipoona mambo haya matatu, mti wa wakamoto na badala uungue wazidi kuwa rangi ya kijani, pili sauti ya muita hajui ni nani, tatu nyoka yule fimbo imebadilika kuwa joka, wala mudbiran walam yuaqib, aligeuka baru wala hakubadilika kuangalia nyuma kuna nini. Na binadamu ameumbwa siku zote, ukiona kitu ambacho kwamba si cha kawaida, hata uwe shujaa kiasi gani, lazima utakuwa muoga. Hiyo ni lazima. Sasa Allah amwambia Musa, aqbil wala takhaf innaka minal aminin, geuka njoo usiogope. Inni la yakhafu ladayya almursalun, hakika mimi hawaogopi kwangu mimi mitume. Musa yuko na uoga. Sasa kutibu uoga uliokuwa nao ni namna gani? Allah amwambia wadhmum ilaika janahaka minar rahbi, mikono yako hii yaeke kifuani kwako, yataondosha uoga wako. Ule uoga aliokuwa nao alipoweka mkono wake, maanake alipewa alama mbili. Alama ya kwanza ni nyoka, fimbo kubadilika kuwa nyoka. Alama ya pili akaambiwa adkhil yadaka fi jaybik, ingiza mikono yako katika mfuko wako, mfuko wa nguo. Takhruj bayda Min ghairi su, itatoka ikiwa meupe pasi na kuwa iko na maradhi, meupe, weupe wa nuru. Kisha akaambiwa wadhmum ilaika janahaka min arrahb, na hiyo mikono yako miwili yaweke kifuani mwako ya kuondoshe uoga. Kisha Allah amwambia fadhanika burhanani min rabbika ila fir'auna wa malai. Hayo mawili ni alama mbili kutoka kwa Mola wako kumpelekea Firaun na mabwenyenye wake wa kuamini wewe ni mtume. Hii sehemu ambayo kwamba Musa ameitwa nudiya min shati alwadi alayman fi albuq'ati almubaraka min ash-shajarati an ya Musa, sehemu ambayo kwamba iko na baraka. Bali Allah amesema amburi kaman fi nari wa man hawlaha, amebarikiwa aliyoko ndani ya moto na aliyoko pembezoni mwake. Kwa hivyo hapa Musa alipofika ilikuwa vitu vinne vimebarikiwa. Mti umebarikiwa, mti ndio ulikuwa uko ndani ya moto, mti ndio ulikuwa wachomeka, umebarikiwa. Na mti ulikuwa ni mti wa zeituni, na mti wa zeituni umetajwa ndani ya Qur'ani kwamba ni mti wenye baraka. Zaitunatin, Allah asema shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya, ni mti wenye baraka. Mti gani? Wa zaituni. Kisha angalieni, nataka nikosoe jambo hapa ambalo kwamba tushalizoea sisi. Angalia, anasema mubarakatin, mubarakatin. Sisi mara nyingi tukimwona bwana harusi tunamwambia mabruk, mabruk. Tunaona tumuombea, lakini tumuombezea, tumwapiza, hatujui. Neno mabruk ni tofauti na neno mubaraka. Tuko pamoja? Huu mti mwenye baraka sema shajaratin mubarakatin. Hata ukiangalia neno baraka ni neno liko na harufi nne, ba, alif, ra, kaf. Sasa nikitaka kuambia wewe ni mwenye baraka nitakwambia mubaraka. Lakini tukitaka kusema mabruk ni lazima neno hili liwe na harufu tatu, baraka, alifu iondoke. Na neno baraka inakusudiwa kwa ngamia akifanya kile kitendo cha kuketi, tunasema barakatil jamal, ameketi ngamia. Sasa ukimwambia mtu mabruk, unakusudia ngamia amketie juu yake. Sasa umemwapiza, umemwombea. Sasa inabidi turekebishe hili neno, tumwambie mubarak, si mabruk. Mubarak. Mungu akubariki wewe. Tumeelewana? Ndio ukaona hata neno laana ni neno liko na harufu ngapi? Tatu. Ukitaka kusema hichi kitu kimelaaniwa utasema mal'una, kwa sababu harufu zake ni tatu. Ingekuwa harufu zake ni nne, laana, laana, sawa, tungesema mulaana. Lakini harufu zake ni tatu, laana imekuwa mal'una. Na shajaratin mal'unatin fil Qur'an ni mti gani? Mti ambao kwamba umelaaniwa katika Qur'an ni gani? Shajarati zaqum, ni mti wa zaqum. Nakumbuka mwaka 2009 kuna mwalimu mmoja kutoka Sudan alikuwa anatusomesha, nikamuuliza ustadhi, hii shajaratin mal'unatin fil Qur'an ikoje? Akana wewe mwanafunzi wangu nataka kujua ikoje. Ilikuwa ni ustadhi kidogo comedy. Akanambia bwana, sikia, njia ni rahisi tu, muasi Mungu ingie motoni utajua ikoje. Subhana malikil qudus. Ni mti ambao kwamba unatisha sana, umetaja katika Qur'an. Kwa hivyo hapa ameongelea baraka. Baraka kwa nani? Kwa mti, baraka sehemu iliyoko mti, baraka kwa malaika waliokuwa pale, baraka kwa Musa alayhi salatu wassalam. Na hii masala ya baraka ndio imewapeleka watu katika ushirikina wakati wetu wa saizi. Huwezi sema kitu kina baraka isipokuwa kitu kilichokuwa na dalili. Maneno yenye baraka.
Kuna vitendo vyenye baraka, kuna sehemu zenye baraka, kuna mahali, kuna wakati wenye baraka, kuna kitu chenye baraka. Maneno yenye baraka ni Qur'an. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Qur'an ni mubarak, Qur'an ni shafa'a, Qur'an ni shifa, Qur'an ni rahma. Kwa nini isiwe ni baraka? Kwa hiyo maneno yenye baraka ni Qur'an. Pili, kitendo chenye baraka, kule mtu kutafuta elimu ni kitendo chenye baraka. Kule mtu akimaliza kula arambe vidole vyake ni kitendo chenye baraka. Haya, sehemu yenye baraka Masjid al-Haram, Makkah al-Mukarrama, Masjid an-Nabawi, Madina, Baitul Maqdis ni sehemu yenye baraka. Wakati wenye baraka Ramadhani Mubarak, Ramadhani yenye baraka, Rajab Mubarak, Dhulhijja Mubarak, Dhulqaida Mubarak, ni wakati wenye baraka. Kwa hiyo hapa ndo tutakuja kupata faida nyingine. Je, kumwambia mtu Ramadhan Mubarak yafaa ama ifai? Kuna watu watutoa chomozi, watuumiza vifua. Ukiona tu mtume mwenzake message Ramadhan Mubarak, hii ndo bid'a, huu ndo uhizbi. Nini anakuambia ni bid'a, ni hizbi? Ramadhani yenye baraka, amekuombea Ramadhani yenye baraka kwako. Kweli Ramadhani haina baraka ama iko na baraka? Alafu kitu cha pili, kumwambia mtu Jumaa Mubarak mfano si makosa. Kwa sababu gani? Kumwambia hii neno Jumaa Mubarak ni neno baya ama neno zuri? Neno zuri, si ndio? Allah sema wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme maneno. Sasa ukimwambia mwenzako Jumaa Mubarak si ni maneno mazuri? Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Ukimwambia mwenzako Jumaa Mubarak ni neno zuri pia, wamtakia Ijumaa yake iwe na baraka kwake. Lakini kweli Sheikh Bahero alisema kweli, elimu chache ndharubu. Na sasa hivi tuko na vijana matatizo yao, wakisoma jambo kabla hawajalielewa tayari watakulifanyia kazi. Wansoma saa 10 magharibi atakufanya action msikitini kabla hajaelewa. Ndio kuna mmoja alikuwa akiswalisha mahali watu waswali kila siku, kibla ndio hicho. Siku hiyo imamu amekosekana, yeye akawa imamu, stau watakarabu watarasu, akatoa mswala hapo akauleta huko. Sheikh, mbona umetoka? Asema bwana, kibla imelaaniwa, kibla ni haram, kwa hivyo mimi naswali huko. Sheikh, kwanza si uelewe ndio ufanye kazi. Sasa dharubu nyingi zilizopatikana saa hii zama hizi ni kuwa vijana wanapenda kheri, wanaikimbilia kheri, lakini hawaelewi maskini. Ndio hilo jambo muhimu aliliomba Musa, ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muhimu ni uelewe kwanza, si ukimbilie kufanya. Yaweza kuwa wewe uko na dalili lakini hujaelewa. Na nikiingia zaidi hapo tutaacha haya, lakini kuna mambo mengi yafaa ni yapige msasa. Watu kukosa kuelewa wakatuletea tabu. Wengine wakaona wao waingia makaburini bila viatu, wakaona wao ndio wamefuata sunna. Wanaoingia na viatu hao ni mahizbi. Shekhe, hii elimu, kwani hii elimu shekhe ni kipochi watu fulani wamekimiliki tu, wao watakaposema wao ndo wao wamepata. Na ukija kuangalia maulama wamekhtalifiana, kaburini tuingia na viatu ama tuingii? Sasa mimi naulizeni swali nyinyi, kati ya kaburi na msikiti ni ipi sehemu nzuri? Nijibuni. Msikiti. Sasa iwe kaburini sisi hatuingii na viatu, msikitini tuamrishwa tuingie na viatu, kwa sababu Mtume amesema sallu bini'alikum wa khalifu alyahuda, swalini na viatu vyenu muwakhalifu Mayahudi. Si ile hadithi nilitoa wiki iliyopita kwamba Mtume alikuwa akiswalisha mvaa viatu, Akavivua, Jibril amekuja kumwambia viatu vyako viko na najis. Na ile hadithi Mtume anaosema pindi mnapozika maiti, mkiondoka maiti wasikia mlio wa viatu. Atasikiaje mlio wa viatu ikiwa mjavivaa? Ha? Sasa masaili yako na tafsili. Lakini leo utapata mtu akupatia salamu kwa sababu umekuona umeingia kaburini na kiatu. Mimi nikisema wao jamaa wana shida kuelewa mufahamu. Sheikh Bahero alikuja akasema hapa, tukiingia makaburini bila viatu tutakuja kushikwa na ukimwi. Maanake sehemu nyingine kuna wembe, kuna masindano yatatudunga, si ndio? Jamaa kwa sababu yuko na chuki zake akageuza kibao akasema Sheikh Bahero yuambia watu wakifuata sunna watashikwa na ukimwi. Ni kweli hiyo? Ati watu wakifuata sunna wakaingia makaburini na viatu watashikwa na ukimwi. Kwa hivyo kinachosababisha washikwe na ukimwi wao ni kwa kuwa wafuata sunna. Hizi ni maneno ya chuki ndugu zangu Waislamu. Yeye hakukusudia watu wakifuata sunna watashikwa na ukimwi. Yeye alikusudia watu wakiingia kila kaburi bila viatu huenda akashikwa na ukimwi, kwa sababu kuna mawembe, kuna na wengine ndo hao wanga, viwembe zimejaa kaburini na masindano. Wenye albadiri ndo hao pia masindano wanatuwekea makaburini na maandimu. Subhanallah, twendeni tu hivyo hivyo. Kwa hiyo sehemu yenye baraka tumetaja Masjid al-Haram, Masjid al-Nabawi, Baitul Maqdis. Sasa kitu chochote chenye baraka lazima kiwe na dalili, hichi kitu kina baraka. Wewe usije kusema mtu fulani yuko na baraka. Nini bana baraka? Ni kuipata kheri kwa wingi. Albaraka hiya kathratul khairi, ni wingi wa. Nakumbuka wakati uliopita kulifanywa maulidi mahali, shekhe mmoja akasimama akawa yuwaongelesha wale watu wa maulidi. Alafu hao watu wa maulidi shekhe wako wazuri kwa kutunga, ndugu yangu. Kama hauna imani, imani yako ni feki, ukienda kwao wataifanya original. Manake jamaa aliinuka akawa yuongea akasema, mimi naona hii sehemu tulioketi naziona baraka za teremka. Shekhe, kuna mtu yoyote yuweza nipatia dalili mtume, wacha watu wa kawaida, mtume ameiona baraka, baraka akaiona. Baraka yaonekana? Niambieni Uislamu, labda mimi nimekosea, baraka yaonekana? Tena mtu asema kwa kinywa kipana, ombeni dua, lazima dua itakubaliwa kwa sababu hapa baraka naziona za teremka. Tena watu wakiambiwa hivyo ndo wananyenyekea zaidi. Mambo hapa huko pakawa yanaathiri watu sana, lakini mtolee mtu dalili hata athirika. Kwa hiyo baraka ni kitu kilichokuwa na hoja. Huyu ni mtu mwenye baraka, huu hapa ni sehemu yenye baraka. Si wewe umezika kitu chako watu wajui imezikwa punda au amezikwa mtu, watu waanza kufanya tawafu kwa sababu ni baraka. Nani amesema baraka? Sasa Musa alayhi salatu wassalam, baada ya kutulia uoga wake, akawa na matakwa kwa Mola wake, kwa sababu yapewa jambo zito. Jambo la kwanza lilihitajia Musa kwa Mola wake, kwa sababu wamepewa jambo zito, alimwambia Mola wake, inni akhafu an yukadhibun, mimi naogopa hao naenda kuwalingania wakadhibishe ujumbe wangu. Jambo la pili analiogopa Musa alayhi salatu wassalam, asema akhafu alla yantalika lisani, naofia ulimi wangu uwe mzito nisiweze kuwafahamisha vizuri. Jambo la tatu, akhafu an yadhiqa sadri, naofia moyo wangu uwe na dhiki zaidi pindi wale watu watakaponipinga. Kwa sababu manabii walivyokuwa na hamu na watu wao, mpaka wakiwalingania wale watu wakiwapinga wanasikia dhiki, mbona hawa wampinga haki, wasije wakaangamia, wako na hamu zaidi. Jambo la nne amwambia Allah, akhafu an yaktulun, naogopa wasije wakaniua. Haya mambo manne yote yako katika aya zifuatazo. Allah anasema katika Qur'an, wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin qauma fir'auna ala yattaqun qala rabbi inni akhafu an yukadhibun wa yadhiqu sadri Wala yantaliqu lisani fa arsil ila Harun wa lahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Allah anasema pindi alipomuita yeye Allah Musa akamwambia waendee watu madhalimu. Kina nani? Qaumu wa Firaun. Ala yattaqun, hivi hawamchi Allah? Musa amwambia Mola wake, ewe Mola wangu, mimi nahofia wasije wakanikadhibisha, na kifua changu kiko na dhiki, na ulimi wangu ni mzito. Fa arsil ila Harun, mtumilize Jibril kwa Haruni. Tukasema kwamba kabla Musa kufika Misri, Jibril alifika kwa Harun akamwambia ndugu yako yuaja, na yeye ni mtume, na yeye amemwomba Mola wake ushirikiane na yeye pamoja katika utume na katika dawa. Hapa Musa amwambia arsil ila Harun, akaendelea kusema wala hum alayya dhanbun, na mimi kwa huyo Firauni huyo, hao watu wa Firauni niko na dhambi, fa akhafu an yaktulun, nahofia wasije wakaniua. Mambo manne anayoyahofia Musa yochukua tahadhari na hayo mambo. Allah akampatia solution ya hayo mambo. Yeye akaomba tena akasema, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisana, na Haruni ni mfasaha zaidi kwa ulimi. Katika Qur'ani ikitajwa neno ulimi, ulimi katika lugha ya Kiarabu iko na maana tatu. Lisan iko na maana, lisan iko na maana hichi kiungo ambao kwamba kila mmoja yuko nacho. Lisan iko na maana lugha, lisan iko na maana kitendo. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihim yawma tashhadu alayhim alsinatuhum. Na Waarabu wanasema lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Allah anasema ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, hatujamtumiliza mtume yoyote isipokuwa kupitia lugha ya watu wake. Yauma tashhadu alayhim alsinatuhum, siku ambayo kwamba ndimi zao zitatoka ushuhuda. Saa hizi wewe waongea kupitia ulimi wako, lakini ulimi unaongea unachotaka wewe kusema. Siku ya kiyama ulimi utatoka ushuhuda, si kwa kile unachotaka wewe kiseme, itasema yeye mwenyewe, yeye mwenyewe Allah ataijalia iseme. Alafu nyingine wanasema ulimi wa vitendo ni mfasaha zaidi kushinda ulimi wa maneno. Pia vitendo ni ulimi. Maana ukimwona mtu amfurana utajua huyu ashakwambia kwamba nimekasirika. Na ukimwona mtu atabasamu utajua huyu amefurahika. Kila anayecheka amefurahika, lakini sio kila aliyotabasamu yuko na furaha. Mashujaa wa kweli ni wale wanatabasamu hali ya kuwa wameumia nyoyo zao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine hata ilikuwa kukasirika yotabasamu, na maswahaba wanajua huyu ankasirika pamoja na kuwa yotabasamu. Kwa hiyo mtu yuweza tabasamu akiwa ameudhika, lakini kama utampata mtu yacheka wakati ameudhika, hautapata. Kwa hiyo Musa anamwambia Allah, ndugu yangu Harun ni mfasaha. Hapa tukasema haimaanishi kwamba Musa hakuwa mfasaha, la, Musa pia ni mfasaha, na tutakuja tuone mbele ufasaha wa Musa. Tukasema kwa nini Harun alikuwa ni mfasaha kumshinda Musa? Kwa sababu Harun ameishi na Banu Israil, ameishi na watu wa Firaun miaka yote kabla kuzaliwa Musa. Harun tayari kwa duniani. Ulama wasema kwa mwaka mmoja au mitatu. Musa ameenda Madian na miaka 10, Harun ambakia na watu wa Firaun na Banu Israil. Kwa hiyo ni nani anawaelewa watu wa Firaun na Banu Israil? Si ni Harun. Pili, wanasema Harun ni mfasaha zaidi kwa sababu Harun ni mkubwa.
Sasa Musa anamwambia fa arsilhu ma'i rid an yusaddiquni, mtumilize Harun pamoja na mimi ili anisaidie mimi hadi wale watu waniswadikishe. Kwa sababu wale watu watamswadikisha Musa vipi? Wewe umetoka hapa miaka 10 hatukujui, waje tu watuambia wewe ni nabii tukukubali. Lakini akipatikana mwenyeji ameishi na wao akasema ni kweli huyu ni nabii ametumilizwa na Allah, kidogo wale watu watakuwa na wepesi wa kuelewa. Ndio akasema rid an yusaddiquni mu'inan, anisaidie mimi awe ni msaidizi ili watu waniswadikishe. Allah akamjibu akamwambia sana shuddu adudaka bi akhika, tutakupatia nguvu wewe Musa kupitia ndugu yako. Wanaj'alu lakuma sultana, na tutawajalia nyinyi muwe na sultan, muwe na ghalaba, muwe na uwezo. Sultan katika Qur'ani kuna maana tatu. Maana ya kwanza ni uwezo na ushindi, sawa. Maana ya pili ni hoja na dalili. Maana ya tatu ni ufalme au mali. Kwa hiyo sultan kwanza ya kuwa na uwezo na nguvu na ushindi, ndo hapa Musa anamwambia sanaj'alu lakuma sultana. Aya ya pili Allah anamwongelea Iblis anasema innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum birabbihim yushrikun, hakika uwezo wake na nguvu zake na ushindi wake huyo Iblis iko kwa wale wanaompenda Iblis na wale wanaomshirikisha Allah. Wao ukisikia mtu asema bwana, ni kweli ni haramu, lakini ndio hivyo bwana, Iblis amenishawishi. Mpaka adui yako aweze kukutawala ni pale wewe ulipokuwa karibu na yeye. Ukiwa karibu na adui lazima atakutawala. Sasa ndo Allah akasema wanaotawaliwa na shetani ni wale wanaompenda shetani na wanamshirikisha Allah. Anayempenda shetani yuko mbali na mapenzi ya Allah, anayemshirikisha Allah yuko mbali na Allah. Kwa nini asitawaliwe na shetani? Lakini aya nyingine Allah akasema walaysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Huyu Iblis hana nguvu kwa wale ambao kwamba wamemwamini Allah na wanamtegemea Allah. Kwa hivyo maana ya kwanza ni uwezo, ni ushindi, ni nguvu. Maana ya pili ni hoja. Maana ya pili wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultana. Vipi mimi nitaogopa mnavyovishirikisha na Allah na nyinyi hamumuogopi Allah, hali ya kuwa huo ushirikina mnaofanya hakuna hoja yoyote mko nao ya kujuzisha hilo. In indakum min sultanin bihadha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Nyinyi hamuna hoja wala dalili ya haya mnaoyafanya, mnamsingizia Allah na mnamsemea Allah kwa kitu msichokijua. Kwa hivyo maana ya pili ya sultan ni hoja. Maana ya tatu ya sultan ni cheo na ufalme. Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, cheo changu kimeniangamiza. Kwa hivyo Allah anamwambia Musa, tunakujibu wewe. Jambo la kwanza, sanashuddu adudaka bi akhik, tutakupa nguvu wewe kupitia ndugu yako. Jambo la pili, wanaj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma biayatina, tutawapatia nguvu nyinyi na ushindi, hawataweza wao kuwafikishia nyinyi madhara na maudhi. Wewe na nani? Wewe Musa na Harun. Antuma Waman ittaba'akum alghalibun, nyinyi pamoja na yule ambaye kwamba atawafata mutakuwa ni washindi. Kwa hiyo jambo la kwanza amepewa Musa ni kupewa ndugu yake, kutiliwa nguvu kupitia ndugu yake. Jambo la pili ni kupewa sultan. Jambo la tatu amwambua antuma wa man ittaba'akum alghalibun, nyinyi na wale wanaowafuata nyinyi mtakuwa na ushindi. Jambo la nne Allah anawaambia innani ma'akuma asma'u wa ara. Nisikilizeni vizuri hapa, nataka tuongelee jambo muhimu katika akida. Innani ma'akuma asma'u wa ara, hakika mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na naona. Yuko pamoja na sisi hapa, lakini amwambia Musa innani ma'akuma, hakika mimi niko pamoja na nyinyi wawili, Musa na Harun. Kisha mbele anasema asma'u wa ara, naona, nasikia na naona. Kuna watu leo wanakuambia Allah yuko kila mahali, yuko kila mahali. Na wengine masikitiko makubwa ni mashehe wakubwa wanaoheshimika na wanawatia watu kasumba hii mbaya kwamba Allah yuko kila mahali. Kuna mtu yuamini Allah yuko kila mahali? Hapa nani yuamini Allah yuko kila mahali? Kwa hiyo nyote mwapinga kwamba Allah yuko kila mahali. Ha? Ni nani? Je, kuna mtu yuamini kwamba Allah yuko kila mahali? Hakuna anayeamini hivyo. Kwa hiyo nyote mnaamini kwamba Allah hayuko kila mahali. Wewe waamini kwamba Allah yuko kila mahali? Yuko kila mahali kivipi? Sasa naomba unisikilize vizuri. Allah yuko kila mahali. Watu wanasema hivyo, Allah yuko kila mahali. Lakini haya ni maneno ambayo kwamba ni sahihi, isipokuwa kunahitajika kitu kiongezwe ikamilike usahihi wake. Sheikh Bazari pale amesema Allah yuko kila mahali kwa ilmu yake. Elimu yake iko kila mahali. Lakini leo mtu akiomba dua yuinusha mkono yuelekeza wapi? Kwa nini mtu akiinusha mikono kwa kuomba maombi yake aelekeza juu? Kwa sababu fitria na nature na uhalisia yule anayemuomba yuko. Sasa iko juu, mbona tena tuseme yuko kila mahali? Yafaa mara nyingine mtu akiomba juu aelekeze chini. Rabbana atina fid dunya hasana, si yuko kila mahali. Lakini mbona tuelekeza juu? Pamoja na kuwa hii na nimetoa nyinyi mtaona ni hoja, lakini wengine watasema si hoja. Manake wengine wanakuambia kwamba kama vile swala iko na kibla, na hivyo hivyo maombi iko na kibla. Ya swala ni Al-Kaaba na kibla ya maombi ni mbingu. Kwa hivyo ndio maana tuelekeza juu. Wengine watakwambia hivyo. Yule kijakazi aliyowachwa huru, kabla kuachwa huru Mtume amwambia aina Allah, Allah yuko wapi? Kijakazi akasema fi sama, yuko juu mbinguni. Mtume akasema aitiqaha fa innaha mu'mina, mwache huru, hakika huyu ni mu'min. Kwa hiyo hii aya tunakuja sasa tuongelee. Allah amesema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yeye yuko pamoja na nyinyi popote mutakapokuwa. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamah Inna Allaha bikulli shay'in alim. Allah anasema hawatanong'onezana wawili isipokuwa mimi nitakuwa watatu. Ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum. Watatu hawatanong'onezana isipokuwa yeye atakuwa wanne pamoja na wao. Wala khamsa, na watano hawatanong'onezana isipokuwa yeye atakuwa wasita miongoni mwao. Wala akthara min dhalik, na zaidi ya watano wakinong'onezana yeye pia atakuwa hapo ndani. Wala adra min dhalik, na wachache chini ya watatu wakinong'onezana yeye pia atakuwa yuko hapo hapo. Alafu akasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yuko pamoja na nyinyi popote mtakapokuwa. Thumma yunabbiuhum bima amilu yawm alqiyama, kisha atawaelezeni yale mlioyatenda mkayasema siku ya kiyama. Hakika Allah bikulli shay'in alim, kwa kila kitu ni. Sasa yeye amesema yuko na sisi popote. Sisi tusema yuko na sisi kwa ilmu yake, kwa ujuzi wake, anatuona, anatusikia, lakini hayuko na sisi yeye mwenyewe. Kivipi? Subhanallah. Sisi wenyewe binadamu, yaweza kuwa mtu hayuko na wewe sehemu moja, lakini wasema niko pamoja na yeye. Kivipi? Habari ikitangazwa ligi inaendelea Amerika, yule mtangazaji habari yuko Mombasa, yosema tuko na mtangazaji wetu yuko pamoja na sisi, atatupatia taarifa yanayoendelea kule. Yule mtangazaji yuko pamoja na yeye? Yosema yuko pamoja na sisi, na yeye yuko Kenya. Yeye yuko Kenya, mtangazaji yuko Amerika, yuko pamoja na sisi. Mpaka aseme yuko pamoja na sisi ni kwa nini? Ni kwa sababu yuamuona na yuamsikia. Na nyinyi mwamuona na mumsikia, ndio mwasema yuko pamoja na sisi, kwa sababu yale anayoyafanya mnayaona, anayoyasema mnayasikia. Sasa ikiwa kwa sisi viumbe mtu yuko mbali, lakini kwa kuwa wamsikia na wamuona wasema yuko pamoja na sisi, itakuwa ngumu kwa Allah kusema yuko pamoja na sisi na yeye yutuona zaidi ya yule anayekuona wewe, na yutusikia zaidi ya yule anayekusikia wewe, bali yusikia mpaka mpigo wa moyo wako. Alafu chunguzeni hii aya niliyoitoa. Hii aya mkiangalia mtapata jibu kwamba Allah yuko pamoja na sisi kwa elimu, kwa sababu imeanza na elimu ikamalizika inna Allah bikulli shay'in alim. Ameanza alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Hivi hawaoni kwamba Allah anajua yaliyomo mbinguni na yaliyomo ardhini? Sasa hii mwanzo na mwisho, hakika Allah kwa kila kitu yuko na elimu, ikatujulisha kwamba yuko pamoja na sisi kielimu. Sasa watu waache kutoa shubha. Wewe kuna shaka mmoja msikia, wewe utasemaje Allah yuko juu mbingu ya saba, alafu Mtume amesema mtu akiwa katika sijida yuko karibu na Allah. Huyu yuko sijida yuko karibu na Allah, alafu Allah yuko wapi? Mbinguni. Itakuwaje hivi? Mtu akisimama kuswali yuko mbele ya nani? Ya Allah. Itakuwaje Allah yuko mbinguni na huyo anaswali Allah yuko mbele yake? Sheikh, usimwekee Allah taswira kana kwamba ni wewe. Allah yuko tofauti na wewe. Kullu ma khatara fi balik fallahu ghairu dhalik. Chochote kitakachoingia katika fikra kwa akili yako, basi fahamu Allah hayuko hivyo. Yuko juu ya mbingu ya saba na yukusikia hapa. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na viumbe vyake wote kwa kuwa yuwasikia na yuwaona. Pili, mara nyingine Allah yuwataja inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Anataja watu wema, sifa njema mtu akiwa nazo Allah yuko pamoja na wewe. Hii upamoja Allah kuwa na wewe yukusudia nini? Kuwa pamoja na kila mmoja ni kwa ilmu, kumjua, kumsikia, kumuona. Sawa? Kwa ilmu.
Lakini kuwa pamoja na waja wema bimaana ta'yiduhu wa nusratuhu, kumpatia nguvu na kumnusuru. Ndo hapa Allah mwambia Musa, innani ma'akuma, mimi niko pamoja na nyinyi. Bimaana atamnusuru yeye na atampa nguvu yeye. Pamoja na kuwa Allah yuko pamoja na kila mmoja, kwa kuwa elimu yake iko kwa kila mmoja. Tumefahamiana hapo? Allah anamwambia Musa, idhhab anta wa akhuka biayati wala tania fi dhikri, nenda wewe Musa na ndugu yako na aya zangu, wala msiache kunitaja. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni nyinyi wawili kwa Firaun, hakika yeye amevuka mipaka. Faqula lahu qawlan layna, namwambieni Firauni maneno yule anayesema ana rabbukumul a'la. Allah anamwambia Musa, nenda umwambie maneno laini. Kuna kisa kimoja, Harun ar-Rashid jaahu rajul, mtu amemkujia Harun ar-Rashid akamwambia, inni uridu an ansahak wa sa'ushaddidu alayka al-kalam fa alayka bitahammul. Mimi nataka kunasihi Harun ar-Rashid, nataka nikunasihi na nitakutolea maneno makali, ni ustahimili na uvumilie. Akamwambia, ya hadha inni lastu afjaru min Fir'aun wa anta lasta a'lama bid-da'wa min Musa. Mimi si muovu kushinda Firaun, na wewe si mjuzi zaidi wa ulinganiaji kumshinda aliokuwa mzuri kiulinganiaji, asema maneno laini, na alikuwa muovu kunishinda mimi yuambua maneno laini. Sasa itakuwaje wewe ambao kwamba si mzuri kushinda yule uwe na maneno makali, na mimi si muovu kumshinda Firaun uniambie maneno makali? Anayesema ana rabbukumul a'la anaambiwa maneno laini, mimi nasema subhana rabbil a'la waniambia maneno makali. Itaingiaje katika mizani? Lakini nikasema kuna watu wana matatizo ya kuelewa. Kuna watu wana matatizo ya kuelewa. Kwa sababu gani? Mtu yakwambia angalia, kati ya Firaun na Harun ni nani mwovu? Ni Firaun. Lakini huyu Musa ameenda kumlingania Firaun kwa maneno laini. Alipokuja kwa ndugu yake alikuja vipi? Pindi alipoenda kuongea na Mola wake, Banu Israeli wakabadilika wakawa wanaabudu ndama. Alikuja kwa ndugu yake, hakutaka kubembeleza Sheikh. Alimshika matai, akamvuta ndevu, mpaka ndugu anamwambia la ta'khudh bilihiyati wala birasi. Ya Harun ma manaka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri. Ewe Harun, kwa nini wewe, kitu gani kimekuziwia usiwakanye hao walipopotea? Hivi wewe hunifuati mimi, umeasi amri yangu? Kisha amemshika matai. Sasa Sheikh yasema, angalieni Haruni nabii aishi kwa matai, akaambua maneno makali. Sisi tuna makosa gani tukiwaambia mashekhe wengine maneno makali? Ni sawa, hiyo ni Qur'an. Hujaelewa. Ndio mimi nasema watu wana shida ya kuelewa. Hiyo tu kuelewa. Kwa nini Musa ametoa ukali kwa ndugu yake na ametumia maneno laini kwa Firaun? Firaun hajui kitu, asiyejua lazima utumie maneno laini. Ametoa ukali kwa ndugu yake kwa sababu ashampatia maelekezo, mimi naondoka, fanya hivi hivi hivi. Alipoona maelekezo hayakufuatwa ndo akatoa ukali. Kwa nini nimeshatoa maelekezo alafu nyinyi wao kufuata? Alipojua sababu kwa nini Harun hakufuata yale maelekezo, mbona alirudi chini? Ali cool down. Innal qauma istad'afuni wakadu yaqtulunani Fala tushmit bi al-a'da wala taj'alni ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israil wa lam tarqub qawli. Alipojua ndugu yake kuna vitu ndo vilimziwia siweze kutekeleza yale aliyoelekezwa, hapo alicool down akasema rabbi ighfirli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatik wa anta arhamur rahimin. Sasa wewe usije kutoa dalili hii ukawa ukosa adabu kwa mashehe, alafu wasema Musa alimfanyia ukali Harun. Hujaelewa ndugu yangu. Na hakuna maradhi makubwa kama mtu ambaye kwamba hajaelewa na yeye ndo amejiona ameelewa kushinda wanaoelewa. Hayo ni maradhi makubwa sana. Sasa wanaenda na maneno laini kwa Firaun. Fatiyahu faqula inna rasulu rabbik fa'arsil ma'ana bani Israila wala tu'adhibhum qad ji'naka biayatin min rabbika wassalamu ala man ittaba'a al-huda inna qad uhiya ilayna anna al-'adhaba ala man kadhaba wa tawalla qala faman rabbukuma ya Musa qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada qala fama balu al-quruni al-ula qala 'ilmuha 'inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa alladhi ja'ala lakum al-ardha mahda wa salaka lakum fiha subula وأنزل من السماء ماء فأنبتنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. Subhanallah, Quran ni tamu sana. Wakamkujia wanaambia muendeeni Firaun, mumwambie hakika sisi ni mitume wa Allah, tupatie sisi Banu Israil wala usiwaadhibu. Hakika sisi tumekujia na aya kutoka kwa Mola wako, na amani iko kwa yoyote atakayefuata uongofu. Hakika sisi tumeletewa wahi, hakika adhabu ni kwa yule ambaye kwamba atakadhibisha na apinge yale tunayomweleza. Musa anaulizwa na Firaun, faman rabbukuma ya Musa? Sasa ni nani Mola wenu? Mimi ndo ana rabbukumul a'la. Mola wenu ni nani ni? Musa angalia anamjibu vizuri mpaka atakosa hoja Firaun. Ambia rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ni yule ambaye kwamba amepatia kila kitu uumbile wake, kila kitu kimeumbwa kivyake, kisha baadaye akaongoza. Wallahi nilikuwa namsikiza shekhe mmoja akiongelea ustadi wa hii aya, vipi Allah kila kitu amekiumba kivyake kisha amekiongoza. Kila kitu kimeumbwa kivyake kisha kimeongozwa. Ni namna gani wewe umepatikana na wewe utafanya apatikane mwingine kupitia wewe. Utatafuta riziki yako, utajua wewe wala nini. Mbuzi wajua yeye wakula nyasi, na simba wajua yeye wakula nyama. Nani amemuongoza mpaka yeye ajue mimi wa nyama na huyo ajue mimi wa nyasi? Sasa shekhe huyu ametoa mfano wa mdudu wawili, mmoja ni simjui jina lake, mmoja ni mende, pili ni mdudu mmoja mdogo lakini ana rangi ya green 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 green, simjui jina. Nilikuwa natafuta yaitwaje hii yawekwa kama taa hivi alafu inaonekana kwa kitambara, projector. Nilikuwa natafuta ni ile sijajaliwa, ningejaliwa kuipata hiyo projector ningewawekea hapa mkaona hiyo video, maajabu ya Mungu.
Sababu nilijua nikueleza muone msinifahamu. Mende na huyo mdudu. Mdudu huyo akizaliwa yuwazaliwa kupitia mende, yuwapatikana kupitia mende. Na huyo mdudu yuwazaliwa, yeye mdudu yuwazaliwa wa kike. Huyu mwanamke ndio yuwatafuta mende, yuwatia maji yake sehemu fulani kwa mende, kisha yule mende ndio yuwazaa. Sasa hawa wadudu wawili, mende na huyo mdudu. Kitu cha kwanza, mdudu huyu akiwa ameingia duniani hamjui mamake ni nani, kwa sababu yeye ile mbegu ikitiwa katika kwa mende, yule mende huwa ameingia mahali amefungiwa, hawezi toka mpaka yeye huyu mdudu azaliwe, yule mende automatic yuafa. Lakini sasa mushkila ni kuwa huyu akiingia duniani, ile sehemu ambayo kwamba yule mende ameingizwa, amefungiwa, yeye atatoka aenda katafute mende, hajui mamake amefanyaje. Yuaende yatafuta mende, Allah amemjalia katika mdomo wake ana sindano. Ile sindano iko na chemical fulani, kwa sababu huyu mdudu ni mdogo, ni sawasawa yeye mara nne ndo mende mmoja. Huyo mdudu mara nne ndo mende. Sasa hawezi mvuta mende akampeleka kwa shimo. Sasa ile sindano anaidunga kwa kichwa cha mende. Akidunga kuna chemical fulani yuatia kwa ile kichwa mende. Alafu automatic akiwa inamvuta yule mende, yule mende moja kwa moja yomtii, yomfuata. Sawa? Yuende muingiza kwa tundu fulani. Akimuingiza yule mende ashaingizwa ile dawa, yuafanya kama kuzimia, yopoteza ufahamu. Baada ya kuwa ashaingizwa kwa ile tundu. Sasa yuatafuta sehemu fulani katika yule mende, yuamwaga maji yake ndani ya yule mende. Akisha kumwaga yujua huyu akiamka mimi sitaezana na yeye. Yuatoka yuenda tafuta vitu vya kuziba lile tundu. Vitu vidogo vidogo yuvileta vingi, yuaziba lile tundu, mende asitoke. Mende yobaki kule ndani, baada ya muda ndo mdudu yazaliwa mwingine. Huyo mwingine yuatoka yuenda kufanya kazi ya mamake, hali ya kuwa hajaona mamake alikuwa akifanyaje. Sasa wallahi mkiangalia viumbe vya Allah mutapata kujua kwamba kweli Allah yuko. Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min dun. Allah, Firaun anamuuliza Musa, fama balu alquruni alula, karne zilizopita za mwanzo vipi habari zake? Musa anamwambia ilmuha inda rabbi fi kitab, elimu ya hao karne zilizopita iko kwa Mola wangu katika kitabu. La yadhillu rabbi, Mola wangu hapotei, wala yansa wala sahau. Sasa mbona aandike kwa kitabu? Asahau, apotei, achanganyikiwi, mbona yuandika kwa kitabu? Mambo mengine kwanza Allah anayafanya kutupatia funzo sisi viumbe vyake tufanye. Siku zote wewe unatakiwa uandike. Waswahili wakasema mali bila daftari upotea bila khiari. Ma kutiba qarra wa ma hufidha farra. Kitu cha pili, Allah tabaraka wa taala yuandika kila kitu unachokifanya wewe binadamu, kwa sababu binadamu hata akifika mbele ya Allah atakanusha yale aliyokuwa akiyafanya. Wa yawma nahshuruhum jami'a thumma naqulu lilladhina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun qalu wallahi rabbina ma kunna. Sasa binadamu hata ma kunna mushrikin, binadamu hata kile anachokifanya atakikanusha. Lakini siku ile utapata buku lako, shika. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا Wanadha'u almawazin alqista liyawm alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Siku hiyo watasema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kwa sababu binadamu atakuwa ni mwenye kukanusha, ndio kila kitu chako chaandikwa, ili kukanusha ombo hichi hapa. Sasa endelea kukanusha tuone. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Kwa hiyo tunapendekezwa sisi tuandike. Imamu Shafi rahimahullah ta'ala ametoa mashairi mazuri sana, akasema al-ilmu saydun walkitabatu qayduhu faqayyid suyudaka bilhibali alwathiqa famin alhamaqati an tasida ghazalatan watatrukaha baina alkhalaiqi taliqa. Asema elimu ndo kitu cha thamani kinachowindwa, na kuandika elimu uliyoipata ndo njia ya kukuhifadhi kitu ulichokiwinda. Basi funga ulichokiwinda, faqayyid suyudaka, funga kitu cha thamani ulichokiwinda kwa kamba madhubuti. Hakika ni upumbavu ulioje mtu ajisumbue kuwinda mnyama alafu amwache huru bila kumfunga, apotee tena, itakuwa ni kazi ya kuchora ndani ya maji. Wamwinda mnyama alafu ushampata, badala umfunge muhifadhi, wamwacha apotee tena. Ndio ile Allah akasema katika Qur'an, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msiwe kama yule mwanamke ambaye kwamba ameharibu shanga zake baada ya kutumia nguvu na wakati wake kuishona ile shanga mpaka ikamilika vizuri, yuharibu, yuanza tena upya. Msiwe hivyo. Asema ni upumbavu uwinde mnyama kisha umwache hivi hivi. Musa anaendelea kumueleza Firaun, Mola wangu ni nani? Asema alladhi ja'ala lakumul arda mahda, ni yule aliyejalia ardhi hii ikawa ni tandiko. Wallahi ni rehma ya Allah sisi tuishi juu ya ardhi hii. Allah ilikuwa hii ardhi leo Allah angeiacha ingekuwa kila wakati yatingika yatingika, watu hawapati kujenga, hawapati kutembea, hawapati kuishi. Lakini inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula, Allah ameziwia mbingu na ardhi, ameziwia isipate kutingika, zitulie ili upate utulivu juu yake. Sasa amejalia ardhi ni tandiko, kisha akawapasulia katika ardhi hii mkawa na barabara, kisha akawateremshia kutoka mbinguni maji. Hayo maji ndio yakatoa mimea tofauti tofauti, sampuli tofauti tofauti. Huyo ndo Allah, ndo Mola wangu huyo, tunatakiwa tumwabudu. Kulu warau an'amakum, kuleni na mulishe wanyama wenu. Hakika inna fi dhalika, kwa hayo niliyoyataja, la ayati liulinuha, ni alama kwa wenye akili. Aya nyingine Musa na Firaun wanahojiana. Musa anamwambia Firaun, inna rasulu rabbil alamin, hakika sisi ni mitume kutoka kwa Mola wa viumbe vyote. An arsil ma'ana bani Israil, tupatie sisi banu Israil, waache kuadhibu. Firaun anamwambia alam nurabbika fina walida, He Musa, sisi ndo tukulea wewe ukiwa mtoto. Wala bitha fina min umrika sinin, na ukaishi kwetu kwa umri wako miaka fulani ukaishi na sisi. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, ukafanya kitendo ulichokifanya na wewe katika makafiri. Na hizi tabia za Firauni mpaka sasa ziko. Muhukumu mtu alivyo sasa, usimhukumu mtu alivyokuwa zama zilizopita. Tamwambia mtu jambo la haki, shekhe, hii jambo alifai. Ah, wote ananiambia nini wewe? Sasa wanaambia nini? Si zama zile ilikuwa tukienda pamoja club, hata sasa ndio unakuja kuniambia ittaqillah. Hii ni tabia ya Firauni.
Usimhukumu mtu wakati aliyopita, muhukumu saa hii alivyo. Tusiwe na tabia za Firauni. Musa akasema fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin, nimefanya hivyo na wakati huo ilikuwa nimepotea, mimi si mtume. Fafarartu minkum lamma khiftukum, nikawakimbia nyinyi nilipowaogopa, kwa sababu nilijua hamtahukumu kiuadilifu, kwa kuwa mimi sikukusudia kuua. Fawahaba li rabbi hukma, Allah kanipatia hukumu, waja'alani min al-mursalin, na akanijalia mimi katika mitume. Mbele akasema watilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil, na hiyo ni neema ambayo kwamba wajifakhiri nayo mbele yangu. Hii hapa maulama wametafsiri kwa njia mbili. Wametafsiri kwa njia ya Musa anakanusha na kwa njia ya Musa anakubali. Anakanusha semaje? Na hayo ulionifanyia, umenilea, nimeishi kwako miaka na mikaka, waiona hiyo ni neema ambayo kwamba wajitukuza, wajikuza mbele yangu, waiona hiyo ni neema? Hiyo si neema. Wewe ilikuwa ukiua watoto wa Banu Israili, mamangu akanitupa kwa bahari ndio ukanipata ukanilea, lakini haingekuwa hivyo mimi ningelelewa na mamangu. Kwa hivyo sidhani hiyo ni neema umenilea. Pili, maulama sema kwamba Musa yuunga mkono, yuambiwa watilka ni'ma tamunnuha alayya, na hiyo ni neema ambayo kwamba wafaa ujifakhiri kwangu, lakini ewe Firaun, kamilisha neema, wacha kuadhibu Banu Israili, niachie mimi Banu Israili, kamilisha uzuri. Pia kwa njia hii itaingia, kwa sababu waliambiwa fakula lahu qawlan layina. Firaun anamwambia Musa, wama rabbul alamin, ni nani Mola wa viumbe vyote, ni nani huyo? Musa anamjibu anasema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin, ni Mola wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina mbingu na ardhi, iwapo nyinyi muko na yakini. Firaun ageukia watu wake, qala liman hawlahu ala tastami'un, hivi nyinyi ndugu zangu hamumsikii wanavyosema? Mbona yasema mambo ya ajabu? Naye Musa akageukia wale watu wanaambia la tastami'un, yotaka kuwasikiliza sasa, sikilizeni vizuri. Qala rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, huyu Mola wangu ni Mola wenu nyinyi na Mola wa wazazi wenu. Huyu Firauni yadai ni Mungu, lakini mbona yeye yuko na baba na mama? Ni Mungu gani yuko na baba na mama? Rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin. Firauni ageukia tena watu wake, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, enyi watu wangu, mtume mliotumiliziwa mara hii ni mwendawazimu. Musa ageukia wale watu waambia kwamba mimi si mwanazimu. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum ta'qilun, Mola wangu ni Mola mashariki na magharibi na vilivyomo baina mashariki na magharibi, ikiwa nyinyi mko na akili. Msipoamini hivyo, mimi si majnun, nyinyi ndio majnun. Sasa qala lilmalai hawlahu inna hadha lasahirun alim, akawaambia wale walioko pembezoni mwake, sasa ishashindwa hoja, hakika huyu ni mchawi hodari. Waislamu, kwa nini mitume wote waliotumilizwa wakienda kulingania watu wao kwanza wanatuhumiwa ni wachawi? Hapo tupata faida gani? Faida tunaopata ni kuwa kitu kinachoitwa uchawi, nature na uhalisia, binadamu wote hawakipendi kitu hicho. Hata yule anayefanya, yule anaenda kwa mchawi hataki asifiwe. Huyu yeye na mlango wa mchawi hawaachani, hataki watu wajue. Sasa kitu hichi kinachukiwa na kila mmoja, ndio maana mpaka watu waovu wakitaka wawafanye watu wema wasikubaliwe kwa maneno yao, wanawatuhumu ni wachawi. Inna hadha lasahirun alim, huyu ni mchawi aliyokuwa hodari. Hapa ni Firaun ameongea, na aya nyingine aliongea ni watu wa Firaun.
Watu wa Firaun wakasema, qala almalau min qaumi fir'auna inna hadha lasahirun alim, huu ni mchawi aliyokuwa hodari. Allah tabaraka wa taala alipomjalia Musa akaongea kiuwazi zaidi na Firaun akashindwa kuwa na hoja yoyote, akamwambia Musa, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin, ukifanya mwingine ni Mungu zaidi yangu nitakufanya wewe ni katika watakaofungwa. Musa amwambia, walau ji'tuka bishay'in mubin, hata kama nitakuletea kitu cha wazi cha kubainisha mimi ni mtume, bado utanifunga tu. Firaun amwambia, fati bihi in kunta min as-sadiqin, lete basi kama wewe uko na dalili na hoja na ubainifu kwamba ni mtume, lete dalili. Faalqa asahu fa idha hiya thubanun mubin, akamtupa nyoka wake, akatupa fimbo yake ikawa ni nyoka wa wazi kabisa wa kweli. Nyoka huyu ametoa macho, amekodoa, yotaka ku deal na Firauni vizuri. Na Firauni mwenyewe ameamka kwa kiti chake cha enza kila baru. Haya Musa, rudisha fimbo yako vile vile, matatizo haya. Sheikh huyo ajiita rabbukumul ala, alafu ogopa nyoka namna gani? Alama ya pili, akaingiza mikono yake katika mfuko wake, faidha hiya baydha'u linnadhirin, ikawa ni meupe pepepe, meupe kabisa. Hapo ndipo ikawa hana sei Firaun zaidi ya kusema huyu ni mchawi. Qalu arji wa arsil fil madaini hashirin, mrudishe huyu ni mchawi, na tumana watu wakusanye wachawi, yatuka bikulli saharin alim, walete wachawi wazuri wazuri wakali watakaomshinda huyu. Musa anamwambia, taquluna lilhaqqi lamma ja'akum sihrun hadha wala yuflihu as-sahirun, nyinyi mnasema haki kwamba ni uchawi pindi inapokuwa jieni, na wachawi hawafaulu. Sasa Waislamu, ni yapi aliyofuatia baada ya kuwa Firaun ashabainishiwa ukweli? Inshallah tutakutana Jumapili ijao tuongelee faida kemkem zilioko katika kisa kilipofikia wachawi wa Firaun. Kuna mambo gani hapo kwa wachawi wa Firaun, na siku waliokutana ni gani, na wakati waliokutana ni gani, na kumetokea mambo gani mazuri mazuri? Jumapili ijao tutafahamishana hayo. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina.